Brother, kaka brother.
Naitwa Diamond Chibu D Chibu Denga Dangote Simba.
Ha, mbona ninakutafuta mie? Nakutafuta vibaya mshikaji wangu.
Ndo mimi man.
Habari bana?
Safi.
Nashukuru kushika mkono wa Diamond leo hii. Eh bana mimi kwa nina shida na wewe.
Yeah, what's up?
Nakutafuta Afrika Mashariki nzima sikuoni. Hupatikani. Umehama kwenu Tanzania.
Nipo.
Upo?
Nipo man.
Ah, alhamdulillah, nashukuru kwanza. Hii ni neema hii kwangu mie.
Sadakta.
Sasa mzee mwenzangu, ati mzee mwenzangu, astaghfirullah. Sasa superstar wetu, mie nina shida.
Kwani unaitwa nani man?
Ah, jina langu naitwa Mtende Twende Sukume, kama itaka mlete hapa kinyume nyume, mtoto akipita maskani lazima atumwe, kama hataki akatae aone. Jina langu kamili.
Hilo jina?
Yeah.
Hebu nirejee.
Jina langu kamili lilopona wazazi wangu mimi kabisa. Naitwa Mtende Twende Sukume, kama itaka mlete hapa kinyume nyume, mtoto akipita maskani lazima atume, kama hataki akatae aone. Jina kamili complete hilo hapo.
Sasa niambie ulikuwa na shida gani?
Nina shida mie Diamond. Diamond, mimi nina kipaji. Nina kipaji cha kuimba, nina kipaji cha kucheza. Kubwa Diamond, mie kwanza nafurahi kukuona. Ninafurahi sana moyo wangu kukuona Diamond. Na kuona kwenye TV tu mimi ilikuwa wewe. Mimi nina kipaji.
Hebu weka vitu kwanza.
Ah! Mimi kika vitu hapa Diamond mbele yako leo unikubalie tu. Kwa sababu nina mavoko hatari.
Weka, weka.
Labda nikupe kipande cha nyimbo yako. Hey. Haya. Mungu aliumba dunia, mapenzi tangu na tangu. Japo ni shida ila nitabaki mwenyewe. Nashindwa kuvumilia ila kanitoa chango. Vipande naona pisi yenyewe ndo hizo.
Ah, uko vizuri.
Asante Diamond.
Uko vizuri.
Asante sana Diamond. Basi Diamond, hicho ndo kipande changu cha kuweka cha nyimbo ambacho kama nimekihifadhi. Nikaona leo si vibaya kukupa laza ili na mimi uweze kunisaidia bana kwenye lebo yako.
Basi uko vizuri.
Asante bana.
Uko vizuri.
Asante sana. Sasa kitu kingine kinachonishangaza Diamond mie.
Aha.
Diamond mimi nishapigana na watu kwa sababu yako.
Ndio najua man.
Mie nishapigana na watu sana kwa sababu yako Diamond. Kuna watu wasema ati wewe una mdomo.
Ah?
Namba Diamond hana mdomo. Diamond ingelikuwa na mdomo, asingekula kwa kijiko. Angekula kwa kikopo, akachukua kopo ikawa hala hivi.
Yes.
Lakini mtoto anakula kwa kijiko, lipstick nenda. Ushaona mimi nishagombana na watu kwa ajili yako.
Wananiponda, wananiponda.
Yaani mimi ni shabiki yako mkubwa sana Mondi. Mimi shabiki yako ilo najisema hapa hapa.
Nakukubali, nakukubali.
Ndio. Alafu chingine Diamond, mbona kunkonda hivi?
Naumwa.
Ah, unauma. Una maradhi gani ndugu yangu?
Maradhi ya moyo.
Una maradhi ya moyo? Mama yangu, mbona sijaiona kwenye mtandao kama una maradhi ya moyo?
Ah, sipendi kuupload vitu kama hivi vya maradhi.
Sasa Diamond, kama una maradhi ya moyo ungesema mapema kwenye mitandao tukajua, kama vipi tukukimbie.
Utanikimbiaje washabiki wangu?
Sasa una maradhi ya moyo hapa, basi mimi nitakuwa tayari kushanipa maradhi hapa. Diamond.
Hamna, hamna, usijali.
Basi Diamond, how to yaache Diamond. Diamond, mimi nataka nikushauri kitu.
Niambie.
Kwenye lebo yako msanii mmoja mtoe. Kwenye lebo yako msanii mmoja mtoe.
Nani huyo?
Rayvanny mtoe. Kave mie, alo mimi nina mistari vibaya. Nina vocal, nina back sound, nina back record. Hatari. Rayvanny ukinitoa ukiniweka mie pale, manufaa mpaka mwisho.
Kwa hiyo ni mte msanii wangu kwa ajili yako wewe?
Rayvanny. Rayvanny kwanza sasa hivi analeta fitna pale, fanya kumweka nje tukae wenyewe sasa. Ama naambiaje mshikaji wangu?
Ah, una la kusema wewe.
Si hivyo. Si hivyo. Halafu chingine, kitu chingine mimi nataka lebo yako niibadilishe jina.
Uite vipi sasa?
Mimi nataka niite nini ile WMT.
Manake
Maana yake Wasafi Wakombozi wa Tanzania. Hiyo jina mwanangu utapasi wewe Diamond. Halafu Diamond, nilikunishangaza Diamond. Kuna watu mabodyguard, yani unavyotakiwa nyua wasanii msio na bodyguard siku hizi. Imekuwaje?
sipendi kutembea na mabodyguard. Sipendi.
Umeanza lini au tangu ukiwa na maradhi ya moyo?
Kutokana na maradhi ya moyo.
Ayo. Kwa hiyo Diamond sasa hivi utakuwa uko peko peko.
Niko peku peku, unaona?
Ah? Basi vizuri sana mshikaji wangu. Sasa mimi na wewe unaniweka fungu gani na mimi nihesabike?
Ah, mimi naona kama utaniharibia.
Ah, nihurumie Diamond, nihurumie Diamond, sikize Diamond hii. Nihurumie. Mimi naweza kuchana. Naweza kuimba ile kawaida ile vocal rido. Wewe nihurumie tu. Nihurumie kwanza mimi hali yangu ngumu vibaya. Mimi napambana na wewe, yani mimi napigana na watu. Napigana na watu kwa sababu yako Diamond. Sasa mambo gani hayo unakuja unanipotezea yani ile mazima mwanangu.
Ah, huna voko.
Sikiliza, ninazo vocal.
Hebu imba imba.
Nina vocal, mimi nina vocal zamani ni sida dakika moja tu mwanangu.
Mtoto kiume haipendezi kuwa na tabia za kike, ukija ukiketi na sisi utatufanya tuaibike. Na kuchana live sasa, kwa nini nikuogope? Basi tufundishe dira na wewe ukaserebuke. Mwanaume mashine, mwanaume kazi, mwanaume kujituma ili tuwatunze wazazi. Unajiita muhuni alafu unakula kwenu mpaka nguo unafuliwa eti mtoto wa binamu. Unataka mfuko gani tena wewe? Mimi nikupe mfuko gani tena?
Nakukubali, nakukubali.
Diamond, fanya kama una shilingi 3000 basi hapo kwanza, 3000 kama una.
Ah, sina kitu, sina.
Diamond gani wewe? Ah, tuna shilingi 3000.
Sina.
Una Diamond una nini wewe? Ng'ombe wewe, ng'ombe wa maziwa wewe, mbwa. Diamond gani una shilingi 3000? Mimi najua kama sio Diamond hivyo unavyoongea tu. Kwanza huna mdomo.
No, no, no.
Ule mdomo wenyewe unatakiwa sasa ule. Huna mdomo. Unakunigea mimi shilingi 3000 eti Diamond.
Nenda huko munkalia kuomba tu.
Tena
Kumbe umenisimamisha hapo vyote, kumbe unataka kuniomba.
we chizi, we chizi tu. Diamond hata haombi anatoa. We chizi tu, utoe shilingi ngapi wewe?
Nenda huko, unataka 3000 tafuta.
Mbavu we, mbwa wewe. Ng'ombe wa maziwa tu wewe.
Nenda huko.
Huna hela wewe.
Mimi ndo Mondi.
Hapa mmekaa nani?
Mtaa mzima ananijua.
Unakujua mtaani lakini kwenye redio hujulikani ng'ombe wewe.
Nenda huko.
Umekaa hapa ilikuwa unanuka jasho na kuvumilia tu. Tizame ile mikofia yake vile. Kama nani sijui kihodi, bundi.
Munkalia kuomba tu huyo.
Kwenda zako huko mavoko yangu na kushaniibia, alitizame vile miguu yake kama spoke za baskeli. Mbwa wewe, fisadi wewe.
Hilo. Hilo.
Kikojozi Mondi gani huyo? Nitakuja kukubeba mijiwe wewe. Unajifanya Mondi, huna umondi na lolote mpumbavu wewe.
Hilo linkalia kuomba tu hilo.
Kwenda zako Mondi gani wewe?
Mimi ananijua mtaa mzima.
Mbwa wewe. Mondi gani peku peku, subiria basi hapo kama kweli wewe Mondi wewe. Mbwa wewe.
No, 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 no.
Fisadi nani Mondi ambaye mitumba chake chake mbwa wewe. Nisubirie.